Changamoto nyingi, lakini kutatua hizo changamoto ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi hatulalamiki, tumebeba changamoto za wananchi wa Kitanzania. CCM imebeba changamoto za wananchi wa jiji la Mbeya, na ndio maana tukisimama sisi hatutukani matusi, tunazungumza data. CCM oye! CCM safi! Na vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wakitutukana sisi tutulie, tufanye kazi zetu. Sisi hatusimami kulalamika, sisi tunasimama kujibu changamoto za watu. Ndio changamoto yetu sisi, kwa sababu wewe unako kwenye chama ambacho chenyewe kinakosoa, tunatuambia umefanya nini mpaka unakosoa. Kwa watu wa CCM, vijana wenzangu, tuwe watu wa data na kuzungumza kwa takwimu ili tuoneshe jinsi gani jiji la Mbeya kazi inayofanyika. Mama Samia safi! Kwenye mambo ya wanambeya ya kuwaletea maendeleo, CCM imeamua kubeba hizi changamoto za wanambeya, inakwenda kuzitatua. CCM oye! Matarajio yetu hii miradi mikubwa inapokuwa kubadilika na Mheshimiwa Rais, sisi vijana wa jiji la Mbeya tunakushukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuletea fedha nyingi za miradi, na sisi tunaendelea kumuomba kupitia kikao hiki pia tunamuomba Mheshimiwa Rais azidi kumimina fedha nyingi za miradi ndani ya jiji letu la Mbeya. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi sisi tunasema mwakani ni Mama Samia tena.
Sasa wawatazame vijana wa Mbeya, maana tumekuwa kuna utaratibu, hizi fursa ziko Mbeya, lakini zikitokea wanapata vijana kutoka sehemu nyingine. Sasa ndugu mwenyekiti, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa, ni jukumu lako sasa kuwaelekeza viongozi wetu, hizi fursa zinapotokea vijana hawa wapatiwe fursa, kwa maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapopeleka fursa kwenye sehemu husika, imani yake vijana wa sehemu husika ndio waipate ile fursa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana nikuombe sana kaka yangu, na kujua wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa, basi hili libebe, uende ukaelekeze viongozi wetu wa serikali. Tunatamani kuwaona vijana wa Mbeya wakipatiwa hizi fursa vijana. Lakini isitoshe, mimi niwaombe vijana wenzangu, wale watoto wa mama wa kambo na sisi ambao tuliopo Chama cha Mapinduzi, tushirikiane kwa pamoja. Tunapowakosoa viongozi wetu, hatuna haja ya kutukana viongozi wetu, ndio waliotulea. Hata kama wanakosea, tuwajibu kwa busara. Mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana alituelekeza, ndugu Mohamed Kawaida, akasema sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi wote tumelelewa katika maadili. Sasa tunapoenda kuwajibu kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu, tujitahidi kutumia busara, kwa sababu hata wao tunawahitaji ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ni swala la muda tu watakuja ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini kwa haya makubwa yaliyofanyika, nyinyi wananchi wa Kalobe, nyinyi vijana wa Kalobe, sasa mnatakiwa muendelee kuendeleza imani kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Naomba muendelee kuwaunga mkono wenye viti wa serikali za mtaa, hawa wanaomaliza muda wake na hawa wanaokuja. Sisi Chama cha Mapinduzi tutawaletea wenye viti bingwa kabisa ambao wataendeleza gurudumu hili la maendeleo. Maendeleo oye! Lakini mwakani tuna uchaguzi wa diwani. Diwani wetu amefanya kazi vizuri, kama atagombea tumuunge mkono, kama atagombea tutawaletea diwani mzuri. Naombeni mkamuunge diwani wa CCM mkono. CCM oye!